Mtazamaji wa Lokoma TV, niko na Bwana Rashid Rais. Bwana, jina lako kwa mara ya kwanza nimekutarafu limenishtua kidogo.
Umekutana nalo leo.
Bwana, kwa nini ulichagua Maarifa katikati hapo na jina moja kubwa sana?
Mi nimechagua Maarifa kwa sababu wakati naanza kufanya mziki nilihitaji jina ambalo litanishape. Yani hicho ndo kitu hasa nilikuwa nakihitaji. Nichague jina ambalo litanisaidia kwenye kukua. Yani kwa mfano, kuna vitu nikitaka kuvifanya nisivifanye kwa sababu mimi ni Maarifa. Na kuna vitu nikitaka kuacha kuvifanya nilazimike kuvifanya kwa sababu mimi ni Maarifa. Yani kwamba unafanya sasa, Maarifa gani unafanya hivi? Maarifa gani mbona haufanyi hivi? Kwa hiyo kwa sababu hata kwa mfano kuna jina leo ukilisikia kuna picha kichwani inakujia. Yani ukisikia mtu anaitwa jina fulani kuna namna ambavyo unakuwa nayo matarajio. Pia hivyo hivyo ukisikia Maarifa kuna kitu ambacho unakitarajia. Sasa hicho unachokitarajia ndio kinachonifanya mimi pia nipambane kuwa bora ili wewe kile unachokitarajia kwa Maarifa uweze kukipata.
Lakini ilivyokuwa lile jina la katikati ni kubwa zaidi. Naweza nikasema ni
Rashid Rais. Yeah, ni jina kubwa lakini it's very common unajua, yani ukisikia rais kuna marais wengi, kwa hiyo ingekuwa challenge pia kumtofautisha rais mmoja mpaka rais mwingine, lakini Maarifa imeweza kuwa iko peke yake sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Umepokea wito wa BASATA lakini umetoka, vitu vimeenda freshi, wamepongeza. Na swali langu ni moja. Kumekuwa na mentality ambayo hata wewe pia ulikuwa nayo kwamba ukiitwa BASATA ni swala la negativity tu, ukosoaji na wengine kufungiwa. Unahisi hii imelitengenezwa foundation ambao walitengeneza huko chini ndio inasababisha hivi vyote ama ni vipi?
Yeah, nafikiri unajua pengine watu kuto kujua au vipi, lakini yani walikuwa wanaonekana zaidi kwenye pale msanii anapokosea. Yani kwa watu wakahisi labda pengine jukumu pekee la BASATA nchi hii ni kuhakikisha wanafungia kazi za wasanii ambao wanahisi hawajafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ikimtengenezea hofu kila mtu. Ndio maana hata mimi baada ya kuambiwa unahitajika BASATA, angalia hata comments ambazo zilikuwa zinakuja, watu wanakwambia yani ni kama wamesikia Maarifa kafungiwa. Yani kila mtu pole bwana, yatapita, usijali, ndo maisha. Yani kama bwana mchizi anaenda kunyongwa, unajua zile. Kwa hiyo kama binadamu na mimi pia nilikuwa kuna namna ambavyo ninahisi labda kuna shida inaenda kutokea, kwa sababu bahati nzuri nilishawaletea wimbo kabla. Kwa hiyo kama nilishawaletea wimbo na wakaupitisha, tunaitana kwa ajili ya nini? Kwa sababu mimi sijawahi kusikia msanii anaitwa BASATA na anapongezwa. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, lakini nashukuru mwisho wa siku nimekuja, wamependa nilichofanya, wamependa kazi ambayo nimeifanya, na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo.
Okay.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kuingia mule ndani, nimeona ile meza inavyokaa na lile jopo. Experience iko vipi mzee?
Iko poa. Bahati nzuri unajua mimi mbali na mziki, mi huwa ninafanya ni kama wale motivation speaker sometimes. Huwa ninatokea kwenye makundi tofauti tofauti, vijana tunaongea. Ni kwa ile hali ya kusimama mbele za watu na kuzungumza ninayo, japokuwa kuzungumza kwa watu wale ni kitu kidogo cha tofauti, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuzungumza na watu uliowazidi na kuzungumza na watu waliokuzidi wewe. Kwa hiyo ilikuwa tofauti, lakini naamini nilichokisema wamekipenda, na nafikiri tunatakiwa tuendelee kushikana mikono ili mambo yazidi kuwa ya maana.
Okay.
Yeah.
Acha nipepee mstari ambao ume flow mule kwamba mambo ya bubu sijashika vizuri, lakini kuhusiana na bubu na swala la bubu.
Swala la bubu, mtu mdomo ampe bubu nafasi ya kuchana.
Okay, sawa. Hii inakuja katika argument yako wewe labda na Runya ambayo ilikuwa inatokea before, kwa sababu Maarifa umekuwa ukipinga sana hichi kitu. Always unasemaga kwamba yeye ni mkali. Hilo la kwanza, lakini la pili, FA ni moja kati ya mtu ambaye anakubali sana peni yako. Always na yuko proud kukusifia kokote atakapokuwa. Yeye ndo mtu wake bora kwa vijana ambao mnakuja sasa hivi. Ni hiyo kwamba inakupa power, lakini still kuna wengine hawakubali, wanampa mtu mwingine nafasi.
Oh, kwanza ni ngumu kukubalika na watu wote. Hata mimi mwenyewe kuna watu wanasema ni wakali na mimi siuoni huo ukali wao. Kwa hiyo hata mimi pia kuna mtu anaweza akasikia mimi ni mkali na akakataa. Ni kitu cha kawaida sana, lakini tunatakiwa kuheshimu. Kuna kauli huwa ninajiambia mimi mwenyewe kwamba kuna watu kama hauwaheshimu kwa sababu ya uwezo wao, basi waheshimu kwa sababu ya nafasi walizonazo. Yani kwa sababu pengine hana uwezo mkubwa, lakini kawezaje kupata nafasi kubwa? Heshimu hicho kitu. Kwa hiyo sometimes naweza nikawa sikukubali, lakini nakuheshimu tu kwamba okay, it's fine, una nafasi yako na nini baridi, lakini wewe sio mkali wala nini. Kwa hiyo lakini haimuhusu mtu yoyote. Nimeiweka tu kwamba ni sanaa, vitu vinatokea. Sometimes unaona una deserve kupata hiki na upati, na hata kwenye maisha ya kawaida kuna muda hata wewe pengine kabla ya kuwa hapa ulijiona unatakiwa uwe hapa labda miaka miwili iliyopita, lakini umekuwa hapa sasa hivi kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo yanatokea katika utafutaji. Kwa hiyo vitu vinatokea, lakini mwisho wa siku we calm down, tunaendelea kufanya vitu na mwisho wa siku mambo yanafunguka.
Okay, sawa.
Yeah.
Umekuja kivingine kwenye Acha Ipepee. Sikuwahi kuamini kwamba, yani sikuwahi kuwaza kwamba Maarifa anajua kuimba. Hii ndo kwamba inakuja katika ule mfululizo kwamba simshirikishi mtu, Hilo la kwanza. Lakini vile vile ushai kuwaza kwamba kutoa ngoma ambayo mwanzo mwisho ukawa unaimba kwa sababu una sauti kali sana? Yaani nilijua ni ile sauti nimekaa nisikiliza mara mbili, huyu ni Maarifa peke yake au kuna mtu kampa feature?
Mimi nina uwezo wa kufanya vitu vingi. Nakumbuka interview ya kwanza wakati Madia ananitambulisha, niliwaambia hii kitu kama itakuwepo wewe unaweza kuitafuta. Niliwaambia kwamba mimi hiki mnachokiona sasa hivi, hiyo ilikuwa 2019. Niliwaambia hiki mnachokiona sasa hivi ni sehemu ndogo sana ya vile ambavyo mimi naweza kuvifanya, lakini siwezi kuvionyesha vyote kwa mara moja. Itachukua muda, ni mtakiona hiki, mtakiona hiki, mtakiona hiki mpaka tunafika, yani mpaka pale ambako tutafika. Kwa hiyo na naweza kufanya vitu vingi, yani naweza kufanya vitu vingi sana. Yani ile sishirikishi mtu ilikuwa ni, yani hizi ngoma nyingine nilirekodi, kuna baadhi ya ngoma nimerekodi kabla hata sishirikishi mtu, lakini nilitakiwa niipeleke kwanza sishirikishi mtu ili ndo kama ikawape watu wake up call kwamba huyu mchizi sasa hivi anakuja kwa namna hii, atakuwa anafanya vitu vyake yeye mwenyewe, na sio kama sifanyi collab, collab zipo, lakini for now yani tegemeeni sana ngoma ambazo nitakuwa sana peke yangu, kwa sababu ninao uwezo wa kuimba vizuri. Kwa hiyo nitajiimbia mwenyewe chorus kama inahitaji kuimba, kama inahitaji bridge ambayo ni kali naweza kujifanyia bridge nitafanya. Kwa hiyo it's all of that. Yeah.
Bwana, nisikupotezee time. Asante sana kwa time yako.
Amini, amini ya kaka, amini.